Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 29, ni mraibu wa madawa ya kulevya. Ana umri mdogo, lakini katika huo umri mdogo alijiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na mpaka sasa ana umri wa miaka 29, still bado yupo kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa miongoni mwa changamoto nyingi ambazo amekutana nazo, kwanza kabisa amenusurika kifo mara kadhaa. Amekuwa ni mwizi, katika huo uwizi amekuwa akipigwa na ananusurika kifo. Na moja ya jambo kubwa ambalo limewahi kumtokea kwenye maisha yake ni aliwahi kupigwa na watu wakahisi tayari amefariki, akapelekwa hospitali moja kwa moja, akapelekwa mochwari kwenye chumba cha kwenye yale mafriza ya kuhifadhia maiti. Sasa huko ndiko alikozindukia. Sasa kijana huyu ana mambo mengi sana ambayo ameweza kuyapitia kwenye maisha yake, lakini yote yanatokana na kwamba amekuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Anadai alianza kutumia madawa ya kulevya akiwa na umri wa miaka 12. Mpaka leo bado anatumia madawa ya kulevya, lakini anatamani sana siku moja aweze kuacha. Sasa nimekuletea exclusive interview ili uweze kujifunza kitu kutoka kwake, lakini pia tujue namna gani tunaweza tukamsaidia. Kwema, naona tabasamu usoni.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Lazima nitabasamu bwana, siwezi kununa nimnunie nani? Mwenyezi Mungu kanipa pumzi na uzima. Siwezi kukasirika wala kununa. Maana kuna wenzangu saizi hapo hospitali, mtu kaamka anaenda kazini lakini kufika njiani tukapata ajali hapo hapo hata maji hajaomba. Sasa mimi siwezi kumnuna mpaka dakika hii nipo mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Ahmadi Muhammad au aka Diamond.
Diamond?
Diamond Platnumz.
Ah, kwa hiyo ni Diamond Platnumz wa huko.
Yeah.
Okay. Sawa, kwa nini wamekupa jina hilo?
Vijana bwana, unajua vijana tena kwa sababu ya mdomo ni hata Diamond mwenyewe alikuwa na mdomo kama kwangu, lakini kwa sababu mwenzangu ana hela ndio hivyo. Sasa vijana huwezi ukakatalia.
Kwa hiyo wanakuita Diamond Platnumz kwa sababu mdomo wako mkubwa.
Yeah.
Okay. Mbona mimi naona kama mdomo mdogo?
Utaweza uwezi ukaweza vijana, ndio maana wao kishataka kukuta jina hilo basi haina jinsi, itabidi ukubaliane nalo tu.
Sawa, una umri gani Diamond Platnumz?
Ya miaka 29.
Miaka 29.
Yeah.
Sawa, una mke?
Hapana.
Na mtoto?
Wawili nao.
Upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi hapana. Nitaingia ninavyoingia kwenye matatizo yangu haya ya madawa ya kulevya, basi hata familia zenyewe zote tumetengana nazo. Yeah.
Sawa. Ilikuweje ukajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Mambo marefu sana ndugu yangu. La kwanza mimi naomba kwanza ni haya, yani watoto siku zote tunaharibika pale ambako tunapoambiwa na wazazi wetu. Sio kama wazazi labda wanakupa hatupendi, ndio maana mzazi unakuta anakupeleka shule, anajitahidi mwanae usome, umeona, ili baadaye uje kuwa maisha mazuri, maisha bora. Lakini kwa sababu ya sisi wenyewe watoto, chukua mzee yule kavu tu, yule mzee nuksi tu, yeye anakupeleka shule, ukitoka shule unaenda shule, kumbe unaenda zako chimbo, kamari bange, kamari bange, kamari bange, matokeo yake ndio tunafikia kwenye matua haya. Unaelewa? Unaenda shule kumbe umetia nguo zako za nyumbani kwenye begi, ukifika maskani umevua nguo za shule umetia kwenye begi, umevaa nguo za nyumbani, kamari bange kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukirudi bwana vipi shule? Ah, nashukuru Mungu bwana baba bwana, kumbe hivi na hivi. Sasa matokeo yake ndo kama hivyo, mzee atakuja atajua, atavyokuja mzee ataanza kupiga marufuku, bwana kwangu hivi na hivi, kama hutaki kusoma hivi na hivi hivi na hivi, matokeo yake ndo unahama kabisa nyumbani, unaenda kwenye madago huko. Ushafika huko kwenye madago tena, makundi ya vijana kama unavyojua tena. Vijana makundi, mara umetembea na kundi hili, mara umetembea na kundi hili. Matokeo yake unakuja kupotea, kujikuta upo kwenye janga ambalo tofauti na ambalo ulikopo mzee wako alikuwa anataka upite njia sahihi, lakini wewe umekunja njia ambayo sio alikuwa anataka kupita mzee.
Sawa, turudi kwako wewe. Mara ya kwanza unatumia madawa ilikuweje?
Mara ya kwanza natumia madawa nilikuwa na mshikaji wangu mmoja marehemu. Marehemu kwanza alikuwa ananikataza sana nisivute. Sababu nilivyokaa na maskani na kubwa zangu mimi nakula bange sigara, akawa wananituma tuma muda mwingine kete hivi na hivi napelekea. Sasa siku ya siku, kwa sababu kipindi kile sio masuala ya kusagasaga poda tayari ishasaga kabisa. Ikawa na mimi nanunua za kwangu, naenda nyumbani natulia, natengeneza na nanyonyea, navuta. Nikivuta natapika sana na niu sana. Kumbe ile kitu ndio kinafanyaje, kinaingia ndani ya damu, ndani ya mwili. Baada ya siku 4 siku 5 nikaona Msivuti tena, sele sivuti tena, tayari ishaingia ndani ya damu, unakuja nakuta kitu kinaitwa arosto. Na hiyo arosto ndio inasababisha mpaka watu vijana wengi sana wanaumia, wanakufa, wanateseka kwa ajili ya arosto. Sio kusema ati labda arosto ni kitu gani, mtu mwingine asielewa sababu hatumii kile kitu hawezi kujua arosto ni nini. Arosto hata mtu ukizoea soda labda mirinda nyeusi, kama umekosa, kuna siku umekosa ile soda, kuna hali fulani unaisikia. Mtu kazoea kahawa ndani ya mwili wake, kila siku asubuhi na jioni lazima apate kahawa, na maana akikosa ile kahawa kuna mazingira fulani anafanyaje, anayasikia kama kuna kitu nimekosa. Umeelewa? Lakini ndo kama hivyo, kabidi mdogo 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 nikaa najificha ficha najificha ficha najificha ficha, lakini mnazi upande uani. Hata ukipanda uani utatokeza tu juu. Dakika mwisho ndo kama hivyo, mpaka wazee wakaja kujua kama mwanetu mteja hivi na hivi, bwana mwanetu acha unga, sio acha madawa hivi na hivi. Nikaona wananisumbua na kunikera, nikahama kabisa na nyumbani, kuhamia kabisa mazingira tofauti.
Sawa. Kwa kumbukumbu zako ulikuwa na umri gani kipindi hicho unaingia kwenye madawa?
Kumbukumbu zangu na miaka 12.
Au ulivyokuwa na miaka 12 ndio uliingia kwenye unga?
Yeah.
Sawa. Maisha ya wewe kutumia unga yalikuwa yanaenda vipi?
Kwa sababu kipindi kile hela kidogo ilikuwepo ipo na inapatikana. Kwa nikaona kama kitu cha kawaida, sikujua baadaye madhara yake na athari yake itakuja kuwaje.
Yalikuwa yanapatikana vipi?
Kwa sababu kipindi kile marais wa kipindi kile hela kidogo ilikuwepo, sio tabu kupata, sababu mtu kama kugea kijikazi kidogo tu hela ni nyingi. Umeelewa? Anaweza kwa mtu akamwambia nibebe kiroba changu cha mkaa tu hapa nipelekee hapo tu, lakini akakugea 5,000 6,000 kawaida tu kukupa, tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo nikasijajua madhara yake na athari yake ipo vipi, angalau nikopo naambiwa bwana hayo bwana hayo bwana madhara hayo hayo hivi na hivi na madhara hayo. Hayo bwana hayo usiyatumie hivi na hivi. Nachukulia mzee yule kavu tu, yeye mwenyewe mbona tangia ujana wake starehe zake kafanya yule mzee nuksi nini? Ndio naama kabisa na nyumbani nakimbia. Au nikienda nyumbani kama hivyo, kikaa nyumbani siku mbili siku tatu, alosto imekushika hela una mfukoni, unamnyatia mama yako. Mama kaenda gengeni kidogo, umezama chumbani kwake, chukua uonekane miezi miwili mitatu mpaka wao wanakuwa namu nayo. Kurudi tena nyumbani, ya bwana baba, mimi bwana nimetulia hivi na hivi hivi na hivi, kweli mwanangu umetulia. Unajiaminisha vizuri tu, wiki mbili tatu alosto ikikushika una kitu, umechukua tena kitu cha thamani umeenda kuuza. Ndio vijana wengi sana nakopo, ndio maana familia zinatukataa. Naona jamii inatutenga kwa sababu ya hizi starehe.
Sawa. Familia yako imekukataa?
Familia yangu mimi kiukweli haijanikataa, ila mimi ndio ninaikataa familia kutokana na mauzi nawafanyia. Siwezi kuongopa kusema familia inaninyanyasa wala inanitenga. Hakuna mzazi ambaye anamchukia mwanawe hata siku moja.
Ila ni wewe.
Kuna mauzi ambayo tunafanyia wazazi wetu, ndio maana wao nao wanakuwa wanakasirika.
Sawa. Arosto ikiwa inakutesa ni yani inakuwa inakutesa vipi?
Arosto ikiwa anakutesa, tumbo linauma, miguu kama umepigwa lungu za magereza, hata kutembea uwezi, mwili wote unakupa nyongonyongo.
Sawa. Na unga, mfano unga umeupata huo unatumia vipi? Kuna wengine wanajidunga masindano, kuna wengine wanafanya nini? Yaani wewe unautumia vipi?
Bana, mimi tangia nianze style yangu sijawahi kujidunga wala kuweka puani. Mimi nasaga na nyonyea tu kama kwenye bangi afu navuta.
Unachanganya na bangi.
Yeah. Inaitwa cocktail. Yeah.
Sawa. Kwa sasa unatoa wapi hela ya kwenda kununua?
Tunaokota makopo.
Unakuta makopo.
Yeah.
Na kilo moja ya makopo ni kiasi gani?
Kilo moja ya makopo ni 350.
350.
Yeah.
Sawa. Na hiyo kete ni bei gani?
2000 pamoja na sigara 2200.
Sawa. Na kwa siku unaweza kuokota makopo ukatengeneza shilingi ngapi?
Kwa sisi kusema kweli hela tunapata, riziki tunapata. Sababu unaweza kuokota makopo kwa siku ukapata hadi shilingi 15,000, 20,000. Inaangalika na muda gani ambao uliamka umeanza kazi yako.
Unaweza ukatengeneza 20,000 kwa siku.
Yeah.
Na yote ikaishia kwenye unga.
Yote inaishia kwenye unga, takula ujala.
Kwa hiyo kuna muda hauli chakula unaamua bora ukatumia unga.
Yaani unaweza ukawa na njaa inakuma, lakini kama bado hujavuta hicho chakula chenyewe hapo, uniwekee chips yai, kuku, biriani, sijui nyama mbuzi, vyote utakula mwenyewe kama bado sijapata mambo yangu.
Lazima kwanza upate unga.
Lazima kwanza nipate ile kitu.
Sawa. Mtu akiwa anatumia unga, jamii yetu inamchukulia kama mwizi. Vipi kwa upande wako wewe, labda ilishai kutokea umekosa hela ukaingia kwenye uwizi?
Yeah.
Nataka tuongee ukweli.
Kwa kusema ukweli, siwezi kuongopa. Kuongopa, wenyewe wanasemaga kuongopa ni dhambi.
Kusema kweli mambo mengi sana niliyafanya kwenye unga kipindi hicho, lakini bado tuna afya zetu. Tulikuwa kama bado hatujaanza hatuokoti makopo kwanza. Tulikuwa ndo kama hivi tunakaba, tunapola. Umeona? Kwani yote nini ukapata starehe. Lakini baada ya mazingira yalivyobadilika na dunia ilivyobadilika, ndio tukaona kwa nini tupate tabu kila siku tunapigwa pigwa, tunaumia, ama sio kituoni, jela, sio wapi wapi. Haina haja. Kani nikisema nijiajiri mwenyewe kuokota makopo yangu sinapata hela yangu ya kupona. Ya nini tena nianze kupigana pigana na wananchi na raia? Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi swala hilo sasa hivi kidogo nimeliacha.
Lakini zamani kabla hujaingia kwenye kuokota makopo ulikuwa unaiba.
Yeah.
Sawa. Na ulikuwa mfano ulikuwa unaiba vipi labda?
Kuiba kuna staili nyingi za kuiba. Unaweza ukatengenezewa hata simu sabuni, unaoneshewa simu, unauziwa sabuni tupu. Umeona, unaweza ukaletewa kiatu kimoja, unaoneshewa kiatu kimoja kile umekipenda hivi na hivi, watu wanakuchenjia kota kwenye mfuko, wanakugea, wanatoa hela, ukaenda kufungua mbele kiatu kimoja tu, kiatu lingine lapa tu. Umeona, staili nyingi za kuiba. Umeona.
Ya kuvamia kwenye majumba ya watu.
Kuvamia kwenye majumba ya watu, kusema kweli ilikuwa sijafanya mchezo.
Hii ya kawaida ya mtaani.
Hii ya kawaida tu ya mtaani.
Sawa. Ni changamoto gani kubwa ambayo ulishawahi kukutana nayo au unakutana nayo hautakuja kuisahau kwenye maisha yako?
Changamoto nyingi tu siwezi kuzisahau kwenye maisha yangu. Nishapigwa, nishaenda kuzindukia hospitali.
Ulikuwa umefanya nini?
Ndio hivyo nilipola.
Ulikuwa umepola nini?
Nilipola koba la mama.
Ulikuwa njiani unatembea.
Ilikuwa ndani ya gari. Gari imesimama daladala, inashusha abiria, mimi nitoka huko na losto, sielewi na losto. Nilivyoona nikapola, nakimbia. Maana kukimbia huku na huku kuna huku kuna huku, dada mwenyewe kumbe naye alikuwa mtu alianza naye. Kana nikimbiza kimya kimya, ti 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 kimya kimya, ni hajapiga kelele wala nini. Nitoka naye mpaka kufika kwenye makaburi yake kwetu ulikopo sehemu moja inaitwa Charambe, Mbagala. Foma. Toka naye nyuma kule mpaka kwenye makaburi, dada yule kanikumbatia mimi nikatoa bisibisi nikampelekea, ananiachia. Akiniachia nikitoka hapa na pale alikopo mbishi. Na alikopo mbishi sasa mpaka watu wengine wanapita baada ya kuliona ile chezo, dada kani vipi? Ah, huyu mwizi. Ah, mwizi ah. Nikawa kapata msaada. Sasa hivyo pata msaada, pigwa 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 pigwa. Kweli kupigwa nikafleti, kufleti mpaka watu wananimwagia mafuta, wananivalisha matairi, sijielewi. Kwa changamoto nyingi sana nikutana nazo, nishapigwa kuzindukia hospitali, nishapigwa, nishavalishwa matairi kila kitu, nishamwagiwa mafuta. Lakini mtu kaenda kununua kibiriti, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa badi yangu bado ipo. Yule anaenda kununua kibiriti anarudi kagongwa yeye na gari, kafariki yeye. Kwa watu wanatoka kwenye mwizi wanaenda kwenye ajali. Dakika kadhaa defender hilo linakuja, ndio nilipopata msaada.
Mungu anakupenda sana.
Ndio takitokea tukio linavyotokea, ndo nikanyosha mikono juu nikasema sasa hivi kidogo wizi acha niache, maana nishapata vikumbo vingi sana, nishapigwa na wanafunzi wa sekondari Kitunda kule. Ninasundika kufa, nishapigwa nishaenda kuzindukia Stakishari, nishapigwa nishaenda kuzindukia Temeke, kwa nikabati kabisa la maiti.
Ushazindukia kwenye kabati la maiti.
La maiti kabisa. Sema bahati nzuri kwa hajaliwasha ile friji, maana ubaridi ulikuwepo ni ule ule, tuna maana ule ubaridi ndio ulinifanya mimi kunizindua.
Hiyo ilikuweje ya kuzindukia huko mochwari?
Jamaa, kuna dada yuko anakuja wanataka maiti ya ndugu yao. Sasa yule jamaa sasa kwenye kufungua fungua madraw, anafungua draw, yani ndo kama Mungu alivyonifungua ile draw, na maana mimi kama ndo kuna punzi nilipata hewa ambayo ilitoka nje. Kama mtu umebana na hewa, afu mtu kaja akafungua umepata hewa ambayo inatoka nje kuingia ndani. Kwa hiyo nikawa pale nimestuka hii. Yule dada anataka kukimbia, jamaa yule mchwale akamwambia, ah, usikimbie, hivi ni vitu vya kawaida sisi tunakutana navyo. Sababu sisi kuna mambo mengi tunakutana nayo humu, kuna watu wanakuja kuchukua mili yao, kuna watu wanakuja kuchukua nyama zao humu. Kwa hivi ni vitu vingi tunakutana navyo. Huyu sio muda wa kukimbia, achofanya yeye kapiga kaita tu kule nani, ikaja kitololi kile, nikatolewa nikapelekwa kwenye huduma ya kwanza.
Hapo ulikuwa umefanya tukio gani mpaka watu walihisi umekufa?
Niliiba dukani. Kuta duka nje, dada mwenyewe katoka, kumbe dada mwenyewe kaenda chooni tu mara moja, hajaenda mbali. Mimi ninaingia mule sasa, nishachukua chukua vocha, sigara nini kila kitu. Sasa nikawa napekua natafuta hela, kuchelewa kote natafuta nini hela. Nakuja kukutana na hela, nachukua hela natoka tu. Yaani mimi bado nipo ndani, mwenye mali mwenyewe ipo nje. Matiti for tata, achofanya akatia kufuli akaniitia watu. Kuniitia watu kweli, watu piga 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 piga, nikazima. Mimi nakuja kustuka tayari nishafikishwa hospitali. Najiuliza nimefikaje fikaje hapa. Sielewi nimefika vipi.
Ndio nakuja kuambia bwana watakuua bwana, tulia bwana, hivi na hivi bwana, umeletwa hapa sisi tukajua tayari ushakufa, ndio maana tumekuweka tu huku moja kwa moja. Umeona? Umeona? Kwa hiyo vichangamoto vingi sana tunakuwa tunakutana navyo.
Sawa. Mungu anakupenda. Kwanza unalitambua hilo.
Alielewa. Ndio maana mambo mengine hayo ya ajabu ajabu niliona bora niachane nayo. Yeah.
Sawa. Mwanzo nilivyokuuliza, nilikuuliza je, una familia? Umeniambia una watoto wawili kama sikosei. Uliwapata kipindi gani na ilikuweje?
Wanangu nashukuru Mwenyezi Mungu, kumbukumbu zote ninazo. Mwanangu mimi ninapata kipindi ndo kipindi hicho, yani ndo bado yani madogo janja, yani hela tunachezea 300,000 600,000 milioni kawaida yani. Kwa hiyo wanawake sisi tulikopo sisi wenyewe tunachagua tunamtaka yupi. Umeelewa? Mtoto mdogo lakini unamjimama huo. Unaona kwa sababu ya nini yote? Hela. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sikosei. Nakumbuka mwanangu wa kwanza nilimpata nipo na mamake, mamake ndo anamaliza darasa la 7. Mamake ndo anamaliza darasa la 7, mwanangu wa kwanza alimpata ambaye sasa hivi ana watoto wawili mapacha. Mwanangu wa pili ninakuja kumpata mamake mwingine. Alafu kuna mwingine ambaye nilipewa tu, huyo ndo nikamkataa kweli, ilikuwa sio damu yangu.
Ulimkataa mtoto?
Yeah.
Ulijuaje kama sio damu yako?
Sababu kipindi kile mimi bado nilikuwa na umri mdogo. Wazazi wangu kuna vitu ambavyo walikuwa wanafuatilia hiyo masuala ya kwenda kupima damu, sio DNA, sio nini nini. Kweli ikajulikana sio damu yangu.
Lakini nyumbani wanajiweza vizuri.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nyumbani wanajua, yani sisi wenyewe tu, yani makwetu ndio tunakuwa ndio hivyo. Lakini kwa kusema sijui eti nyumbani sio chakula, sijui nini, sijui, hakuna kitu kinachosumbua. Sababu mimi sasa hivi nina mwaka si wa 6 si wa 7 sijauliza sijui hela ya kula mwanangu wala hela ya shule wala hela ada. Naishi mimi kama mimi tu kimadago madago, lakini nyumbani kwangu huko anaishi vizuri tu.
Sawa. Kwa sasa hujaoa.
Sijawa.
Unaishi kisela.
Yeah.
Sasa mfano sasa unataka mwanamke unafanyaje?
Hapa sasa hivi kama utaka mke na watoto, kama mtu atanipatia msaada wa kunipeleka soba, nikienda soba kweli mtu akinisaidia kwenda soba, nikaa soba, nikitoka na imani na maana natafuta ajira, nitafuta ajira, nitakaa karibu na familia yangu nitavokaa karibu nayo. Sababu sasa hivi ukitaka kuwa wanawake ni wapo wengi sasa hivi. Mpaka mwenyewe tumetulia na mipango yako umeseti vizuri nini, unakuwa unajua unaweza. Sababu huwezi ukaoa. Mimi mwenyewe hapa nilipo tukula kwangu muda mwingine kwa manati. Na maana je, nitapooa kwa sasa hivi nitamlisha nini wewe mwanamke? Na mara nyingi tunapotumia starehe yetu unakuta mtu ana mke na mkewe. Ushanielewa? Ana jamaa ana mke na watoto zake. Sababu lakini akishatumia haya madude, itafikia hatua, itakwenda, itafikia hatua mpaka mwanamke mwenyewe ataamua bora afunge vilago na wanawe, aondoke zake akuache wewe kama wewe. Sababu utafikia hatua kama ndani ulijipanga godoro, kila kitu unavyojua everything ndani, lakini utaanza kuchukua kimoja kimoja. Utachukua deki, utaenda kuweka bondi. Utakwambia bwana mume wangu hivi na hivi, bwana hivi na hivi, bwana mume wangu wewe mimi si ndio nanunua. Kesho mara tena mkuja umechomoa TV, umeenda kuweka bondi. Bondi jagombo ile deki jagombolewa. Utaenda na bwana kama vipi bwana mama yule, hebu nimalizie tu bega ndio nipe 10,000, nimalizie tu 10,000 tu kabisa. Hiyo ndio arosto. Unaona, utakaa tena utaenda na utachukua godoro. Sasa mwanamke tena shafikia hatua hii tena, na maana sio hatua nzuri tena mwanamke atachofanya atakauliza. Sasa kama mimi mama mtoto wangu Leza aliniuliza swali moja, kati ya mimi na wanao na kati ya mimi na starehe yangu, chagua kitu hichi kimoja. Kama mimi na wanao basi tufunge ndoa, tuendelee kufanyaje? Kuishi, tuendelee kuangalia familia. Kama wewe na starehe yako basi kaa na starehe yako. Kwa kusema kweli sijampa jibu mpaka leo inaliongea swala hili. Ndio tupogombana swala hilo. Kwa mara nyingi yani familia inakopo inafeli kwa sababu ya hivyo. Matatizo yetu ya madawa ya kulevya. Maana hii sio starehe, huu ni ufala. Starehe ambayo ile unaitumia sana leo wiki yote inakunywa bia, wiki mbili zote bia za nini sinywi. Ile ndio starehe. Lakini hii saizi hapa saizi nitumie shilingi 20,000. Lakini nikikaa ikifika jioni tu arosto iko pale pale.
Unakubali ni ufala.
Nakubali. Hii sio starehe ya janja, hii ni starehe ya ufala.
Upo tayari kuacha?
Yeah.
Sawa. Unaambia nini wa Tanzania?
Mimi nachoambia Watanzania na ushauri wangu, la kwanza, msiwanyanyase watoto. Hii kuwanyanyasa watoto, watoto ndio wanachofanya sometime Kukimbia mafamilia kwao, kule wanapokwenda ndio wanaenda kuharibika zaidi. La kwanza. Alafu la pili vile vile, mwanao unapomwona ana mazingira fulani, basi usitake kufanya mpaka aondoke nyumbani, atengane na wewe, agombane na wewe. Hapana. Na usimnyanyapae vile vile, sababu unapomnyanyapaa anachukulia kwa nini familia mimi inaninyanyapaa? Sio, umenielewa? Kama familia mimi inaninyanyapaa, basi mimi ngoja niondoke zangu juu kwa juu. Navyoondoka zako juu kwa juu, ndio dakika mwisho nakuja kwa mambo kama hayo. Umeona? Familia inakuwa inapotea, jamii inapotea, inaangamia. Umeelewa? Tunataka kweli misaada tusaidiwe. Tunataka kweli misaada tusaidiwe, lakini tunashindwa kusaidiwa sababu ndo kama hivyo. Na wapo watu wengine wana uwezo wa kukusaidia, lakini hatuwezi kukutana nao watu kama hao. Kwa nafikiri sasa hivi kama nakutana na jina langu Mondi Platinum, kama namuelezea swala hilo au analielewa swala hilo, umeona? Anaweza kunisaidia kunipeleka hata soba.
Jina wako.
Maana nikatoka soba akaniambia ushatoka soba sasa hivi bwana, kipikipiki hichi hapa hichi. Endelea na maisha yako. Tukajiendelea, yani mtu ukajiendeleza mwenyewe. Umenielewa? Lakini ndio kutando hivyo wale watu wenyewe ambao kutusaidia sisi na kutupa misaada, unakuta kuwapata kwao kwa manati.
Sawa. Ikitokea tunakuja na mtu wa soba anakuja kukuchukua ili ukaanze uende soba ili harakati za kuacha zianze kufanyika, uko tayari?
Yaani hata sasa hivi nikiambiwa jinsi nilivyochoka wa mdude. Hata sasa hivi nikiambiwa bwana twende soba hivi hivi nilivyo vinaenda. Sababu ninaochoka kweli.
Sawa, unawaambia nini watu wa soba?
Mimi nachowaambia watu wa soba waendelee kuwa na roho hiyo hiyo na moyo hiyo, maana najua watu wa soba mambo mengi sana wanakutana nayo kuchangamoto kuhusu sisi pale tunaposhikwa na rosto. Mambo mengi sana wanakutana nayo. Mimi la kwanza, mimi kama mimi namshukuru kwanza Pilimi sana kwa akili aliyofanya ya kuweka soba. Umeelewa? Namshukuru Boss Kanji naye vile vile kwa akili aliyofanya kuweka soba. Umeelewa? Kwa sababu wanatusaidia kwa upande fulani. Kuna watu kweli wameenda soba mpaka leo na wametoka, wanawake zao, wameoa, wana maisha yao, wako vizuri, na mtu afikiri tena kuja kurudia tena ya madude wala kuyafikiria tena ya madude.
Bwana sawa, mimi nafikiri tuishie hapo.
Na mimi nitashukuru ndugu yangu, lakini kikubwa zaidi nachoongea mimi, wakina mama watoto zenu msiwalee kwa kuwadekeza. Hii kuwadekeza dekeza kwa sema sema sio nini, ndio dakika mwisho mtoto anazidi kupotea na kutokomea. Kwa hiyo mzazi wewe mwenyewe ndio unatakiwa uwe na uchungu wa mwanao.
Wewe ulidekezwa?
Hapana, kuna vitu vingine vya kufanya, sababu mtoto mpaka akifikia hatua ya kwenda kuiba nje, ujue kaanza ndani, kaanza nyumbani, ndio mpaka atafikia hatua naye ataenda kuchukua vitu vya watu vya nje. Sasa ndani mule mule anapofanya, ushamjua kabisa hii tabia hii kaanza nani? Mbona kuliko hamna tabia hapa, hela nikiweka mezani na sikuta vile vile, lakini kila nikirudi sasa hivi nikiweka laki na kuta shilingi 40,000 hakuna. Afu mtu hajachukua zote. Baada ya kuchukua laki yote kachukua 40,000 20,000. Hata kila siku tabia hii, kila nikirudi 10,000 20,000 hakuna. Nani anayefanya tabia hiyo? Umeona? Utakuja kugundua kama fulani ndo anafanya tabia hii. Lakini utakopo ile swala unalifumbia macho, tutamsema tu wewe tabia hii sio mzuri. Wewe mkanye. Mkanye. Na kumkanya kwa mtoto sio tu sema sio uchukue gongo, sio uchukue rungu, uchukue bakola. Hapo mkanye, hapo unamtia usugu. Na usugu unayemtia anajua kabisa mimi kesho nikifanya hivi baba atanipiga tu anakwisha. Kwa hiyo kupiga sio kukanya. Sababu anajua sasa kumbe nikifanya hivi kumbe baba si ananipiga tu anakwisha tu. Na ndio sisi wote tulivyokuwepo ndio hivyo. Tulikuwa tukifanya vitu kwa wazazi wetu nachukulia baba si atanipiga, na kweli kurudi nyumbani unajua kabisa ile bakola iliandaliwa mimi lakini poa tu. Unapigwa ukimaliza na hapo anaenda kugulia maumivu mbele, mzee kavu kweli, mzee yule nuksi kweli yani, yule mzee yule nuksi kweli yani. Kesho naye vile vile nikichukua mimi nitapigwa tu. Sasa itakiwi hivyo, inatakiwa yani mtoto ukae naye chini, umweke chini, ukae naye chini, uongee naye kiakili. Umeona? Yani mpaka yeye mwenyewe anaelewa da, kweli mzazi wangu huyu achoniambia hichi. Kweli ndio kwa 1 2 3. Sasa kama mimi sijasoma hata chekechea. Sijasoma chuo wala shule. Sehemu danger, yani sehemu imeandikwa danger lazima kupita, mimi ndo kwanza nakwenda. Sasa unaona hapo kuna faida gani? Hakuna faida. Ndio huyu hata nikiwa na biashara Nafanya hesabu nazijua, kila kitu kuna masuala ya hela hesabu yote nazijua. Lakini kusoma na kuandika sijui. Sijui kuandika mama, baba, jina langu lenyewe naweza herufi nne tu. Yaani natakiwa niandike Muhammad lakini naandika Mudi. Kwa hiyo yote hii ni kwa sababu ya malezi ya wazazi. Umeona? Alafu mtoto ukishaona kama sasa hivi hapa Panyarodi, simuona Panyarodi. Nakuta mama anaambiwa kwa bwana mwanao bwana anaiba, mwanao anashika panga, mwanao hivi, lakini yeye anakataa kabisa. Anakuambia mwanangu mimi mwanangu sio mwizi. Mwanangu mimi hivi, mwanangu mimi hivi. Siku ya siku limemkuta. Umeona? Ndio baadaye sasa ukasingiziwa mwanangu, si hivi na hivi. Na sio kama ajui mwanae vile vitu anafanya. Anajua. Na kati yeye anapoambiwa naanzie, itakuwa naye akae amwite mwanawe amkanye, mwanangu, mimi mzazi wako. 1 2 3. Nitakuja kukukuta mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini unakuta wewe mama ndio unamtetea mwanao. Je, mwanao unampa kichwa gani au unampa nini? Au unamuelimisha nini? Kwa hiyo mimi ushauri wangu, wazazi jamani, wazazi jamani, wazazi tuweni makini. Na hii tabia hii ya mama sio eti mwanao bado yupo mdogo ndo kwanza ananyonya kumsusia mtoto baba. Hii nayo inapoteza. Mtoto anatakiwa alelewe kwenye mazingira ya baba na mama. Ndio mazingira bora ya baba na mama. Mtoto kwa hiyo anapata mazingira yote mawili, kwa upande wa mama na upande wa baba. Lakini sio mtoto unamsusia baba, sio mtoto sio umemsusia mama. Kwa hiyo mama mpaka akauze mwili wake kwa ndo mtoto mwanae aje kumlisha maziwa sio aje. Bado nakupa bado ni changamoto kubwa sana kwa sisi vijana. Yaani bado changamoto kubwa sana. Na imani wengi hakuna anayependa starehe, lakini najua wengine wameongopewa kwa sababu ya wanawake, anaambiwa kila ile kitu. Yaani kila ile kitu, hata ile dawa inaitwa mkongo, ile mkongo wenyewe fala tu. Ona mtu mwingine akishaambiwa hivyo kila ile kitu, kuna utakweli anakuja leo anatumia ile kitu, kweli kaenda kwa demu yake, kweli mkongo wenyewe haufanyi kazi. Anakuta da kumbe huyu bwana ana nguvu, kumbe hajui. Ile sio kama mkongo ambao ukinywa hata kama kesho ukiikosa unafanya mambo yako. Kesho kutwa naye vile vile tayari kashaingia kwenye kundi la madawa kulevya.
Kwa wapo wengine ambao wanatumia kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume,
Yeah. Na wengi sana, yani vijana wengi sana wameingia kwa ajili ya hiyo.
kwamba ukitumia unakuwa na nguvu nyingi,
Yeah.
utaweza kuperform vizuri kwenye tendo la
Yani unafanya vizuri sana, maana hata mwanamke mwenyewe unaweza kutaka olewa na mumewe kwa kini tayari akadai hata talaka kwa mumewe kwa ajili ya hiyo. Maana wengi sana ndio wameongopewa na hivyo, wamedanganywa na hivyo. Kumbe hajui sasa anajitia ile kitu kishaingia kwenye damu tu. Ndio basi tena. Hakuna cha dawa tena, hakuna cha nini tena, ndio shako ndo starehe tena. Hata sio starehe, huu ni ufala. Angalau wenyewe ndio tunajiona ujanja, tunajiona nini, tukishakula tunajiona da ndege ndio inapaa hiyo, Ulaya inafika, tunaongope hiyo yote ni kuongopeana na kudanganyana tu. Lakini kikubwa zaidi, yani kikubwa zaidi, tunaomba ndugu zetu watusaidie na situtenge sisi wasilika. Maana tumekuwa sisi ni tunaitwa walengwa. Sisi walengwa kichi kitu cha madawa ya kulevya, tusitengwe, tusinyanyapaliwe. Umeona, sisi tunahitaji misaada, sisi tunahitaji kuwa vizuri. Sisi tunahitaji kuwa mashalo kama tulivyokuwepo. Umeelewa? Sababu inafikia kipindi sasa unakuta maji yenyewe mwilini hata mwaka hujatia. Unaona ukiatia maji tumerusha stimu zako. Sisi tunapenda na vile vile na tupendeze, tuwe na mahela, tuwe na masimu makubwa na wanawake zetu tunapenda, lakini bado hatujapata misaada ambayo ya kusaidiwa tubadilike. Kwa ndugu zangu watazamaji wanaona swala hili, mimi sina mengi, naomba niishie hapo, lakini kikubwa wazazi, kuweni makini na watoto zenu, na vile vile ndugu zetu ambao mnajiweza kwa swala hili la kusaidiwa, sisi ndugu zenu tupo tayari. Na tupo tayari kujitolea. Sitaki mesadoni, nataka soba. Sababu siwezi kunywa kitu ambacho nikikikosa najisikia roho vile vile, bora niende soba, maumivu ya soba kisha yamekwisha.
Utaki misadoni.
Sababu mesadoni unaweza ukanywa hata miaka 6, miaka kuna watu tangia mradi unaanza mpaka leo mradi unaisha, mtu dawa hajamaliza. Ni dawa gani sasa? Kila siku ya Mungu nafanya kama unaenda shule vile. Kama unaenda shule, kama unaenda shule. Haina haja, bora nikakae soba tu kama miezi 7, miezi 6, miezi mingapi, nikitoka ninitoka. Tofauti na hii kwenda mesadoni. Na sababu unakunywa mesadoni, ukisimamishwa unarudia tena kuvuta. Unaenda unakunywa tena mesadoni, ukisimamishwa unarudia tena kuvuta. Sasa bora mtu uende soba.
Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, bwana huyu ndugu yetu kaongea kwa uchungu sana.
Ameshare story yake, lakini pia ameeleza ni kwa namna gani ambavyo yuko tayari kuacha na hataki kabisa kuendelea. Mimi na imani video hii inatazama na watu wengi na watu wa tofauti tofauti, taasisi ambazo zinajihusisha na mambo ya soba bila shaka zinatazama video hii. Chini ya video hii kuna namba ya simu. Hebu piga simu. Piga simu tukukutanishe na Diamond Platnumz wa Manzese ambaye ni Mohamed Sieti. Ili muweze kumsaidia kama ni kuacha aweze kuacha na yeye aweze kuishi maisha ambayo anataka. Kuna neno moja ameliongea, amesema na sisi tunatamani tuwe mashalo kama zamani, na tunatamani tuwe na pesa mfukoni na masimu makubwa na tuweze kuwa na familia zetu. Hili neno bila shaka ni neno fulani la uchungu sana ambalo linagusa watu. Kwa hiyo hebu fanyeni mpango kupitia namba ya chini ambayo inapita hapo chini. Pigeni simu tuwasiliane, tujue namna gani tutamfikia Mohamed ili na yeye aweze kutoka na kuwa vile ambavyo anataka awe. Shukrani sana kwa muda wako Bwana Mohamed aka Diamond Platnumz.
Na mimi nashukuru pia ndugu zangu, kama mlivyosikia ndio hivyo basi, jitahidini tupate na sisi misaada ndugu zetu.
Sawa, tumesikia.
Tunatamani kweli na sisi tuwe vizuri. Sio tunaongea hivi kwa kupenda, tunaongea kwa uchungu. Ndio kweli tumeshapotea ndugu zenu.
Sawa.
Ndio maana nikatanguza neno, sio kama labda tunajiona wajanja. Hii ni starehe, ni ya ufala. Ni ya ufala. Na kama kuna mtu ndio anataka kuanza au aanze, hii sio starehe, haya ni maradhi na matatizo. Kwa hiyo mimi nachoongea sina mengi ya zaidi, naona ni bora niishie hapo na kushukuruni ndugu zangu. Nashukuruni sana ndugu zangu kwa msaada wenu na kwa ajili kuja kuniuliza nini nilichokuwa nacho. Yangu ndio hivyo. Nahitaji msaada na mimi nahitaji kuwa na familia na mke na watoto. Umeona, nahitaji masuala hayo. Lakini inashindikana kutokana na ndo kama hivyo, sina mtu ambaye akunipa msaada kampani. Kwa sababu kuja kuangalia familia yenyewe naye amekususa, amekukataa. Umeona? Basi haina jinsi, nayo unachukulia sasa familia chanikataa. Kumbe hapana. Familia kama ingekuwa inajua kutusaidia na kutugea misaada, tungebadilika. Umeona? Lakini tunashindwa kubadilika kwa sababu ndio hivyo.
Bana, shukrani.
Na mimi nasema nashukuru sana ndugu zangu.